فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kumfanyia aqiqa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, kwa maana mtoto wa zinaa? Aljawab, nassa alulamau ala anna walada zina yustahabu an yuaqa anhu wa ta'uqu anhu ummuhu lianna walada zina laysa lahu abun shar'i fala yulzamu arrajulu alladhi tasabbaba bihi, la yulzamu binafaqati dhalika almawludi wala bilaqi anhu fatauqu anhu ummuhu liannaha mas'ulatun an waladiha wa alayha nafaqatuhu. Jawabu ni kwamba wametaja maulama katika fatwa zao suala la kufanyiwa aqiqa mtoto wa zinaa, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Wakasema ya kwamba inapendekezwa kufanyiwa aqiqa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, na anayelazimika katika namna hiyo kufanya, kwa maana anayependekezewa kufanya hilo ni mama yake huyu mtoto mwenyewe, kwa sababu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hunasibishwa kwa mama yake, na mama yake ndiye ambaye analazimika kumpa mahitaji ya lazima, matumizi yake, sababu hana baba wa kisheria. Kwa hivyo hanasibishi kwake, na analazimika yeye mama huyo kutoa nafaka, matumizi, mahitaji yale. Najua hayo yote ni kwamba jambo la aqiqa limekuja utajo wake katika dalili za kisheria kwa ujumla wake. Waradat alaqiqatu bialfadhi alumumi falaslu baqa'u al'ammi ala umumihi. Mithali ni jambo la jumla limekuja katika ujumla wake, basi litabakia kuwa katika hali ya ujumla wake, kwamba kila mtoto afanyiwe aqiqa sawa sawa amezaliwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, mithali yeye ni mtoto. Kwa hivyo hiyo ndio hukumu maulama wengi wametoa katika fatwa zao, na imeelezwa kupitia dalili za kisheria katika hadithi za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zinazobainisha masala hayo ya aqiqa, na hayakubagua baina ya mtoto aina fulani ndio afanyiwe, aina nyingine asifanyiwe. Kwa hivyo wote wanafanyiwa, mithali wako hai mpaka kufikia siku hiyo ya saba tokea kuzaliwa kwao. Wallahu a'lam.